Pia nakishukuru sana chama changu cha CCM, lakini nashukuru sana kamati kuu iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika watu wanne waliorudishwa, watiania wanne waliorudishwa kwenye jimbo la Geita, na mimi nilibahatika kuwemo. Mimi ni mbunge niliyemaliza muda wangu, lakini chama changu kiliniamini na tumeenda kwa kweli kwa uhuru mkubwa kabisa kufanya kampeni. Tumezunguka, tumejinadi na hatimaye wananchi kutokana na kazi tulizozifanya ambazo Mheshimiwa Rais alituletea pesa na mimi kama mbunge nikasimamia, lakini na kazi zingine binafsi tulizozifanya kushirikiana na wananchi wangu, wananchi wangu wameendelea kuwa na imani kubwa sana. Nimepata kura 5,300, aliyenifuatia 1,900, mwingine kura 300. Hii ni imani kubwa sana kwa wananchi wangu. Lakini huu sio mwisho. Kwenye chama chetu tumeanza mchakato wa kwanza wa kuchukua fomu, yakarudishwa majina manne. Mchakato wa pili sasa hatujatangazwa mshindi, ila kwa matokeo ya awali nimeongoza kwa kura. Sasa imebaki kazi ya kamati kuu ambayo inajiridhisha sasa na kuona ni nani anafaa kati yetu wanne. Na huu ushindi wa kura sio ushindi wa ubunge. Kwa hiyo kamati kuu inaweza kuamua vyovyote itakavyoona. Na mimi kama Msukuma nawashukuru wananchi wangu kwa kuendelea kuwa na imani. Hii ni imani kubwa sana walionionyesha, na mimi naiomba kamati kuu ilizie niweze kuendelea na nafasi yangu, lakini kwa sababu ni utaratibu wa chama, sisi wote sasa kwa mujibu wa katiba yetu hakuna mshindi aliye amepatikana mtu aliyeongoza. Mshindi atatangazwa na chama chetu baada ya taratibu zingine za mapendekezo kufuatwa, na mwisho kamati kuu itatangaza jina halisi la mgombea wa jimbo la Geita. Of course mimi sikuwa na pressure kwa sababu mimi ni mbunge mzoefu na najua maana ya kampeni. Nimefanya kampeni ya michakato mingi. Niliingia najua kwenye kushindana kuna kushindwa. Kwa nilitegemea matokeo yote, ningetoka nimeshindwa ningepumzika. Lakini wananchi wangu wameamua kuniendeleza, wakiruhusu niendelee, basi nimeridhia.